Hello ladies and gentlemen, it's your girl Chanela with entertainment news from Manara TV. So sakata la Marioo na Chino Wanaman linaendelea na limewashtua watu wengi sana. 'Cause one among the things Marioo aliweka kwenye Instagram story yake ni video akiwa hospitalini na alieleza kwamba aliwekewa sumu na anahisi kuwa ni Chino Wanaman ndo aliwatuma watu wafanye jambo hilo. Tunafahamu kuwa Marioo ndo alikuwa akimpromote Chino Kid. Chino alikuwa dansa wake na walikuwa wakifanya kazi sehemu nyingi tu. So naamini hamna mtu alitaka kuona Chino na Marioo akiwa katika situation hii. Watu walikuwa wanajua kwamba huwa wanatibuana na wanapatana, lakini sasa kulingana na ambavyo Marioo alifunguka siku ya jana kwenye Instagram story yake, inaonyesha ugomvi umefikia pabaya. Na nadhani hamna mtu alitaka kuona vijana hao wanaopambana wakiwa na utofauti, cause watu wengi wameona safari yao kwenye music industry, yani wametoka mbali na wamekuwa wakisaidiana katika kazi zao. Sasa baada ya Marioo kuzungumza hivyo kwenye Instagram story yake, watu mbalimbali wamekuja na kucomment. One of them is Juma Lokole. Juma Lokole amekuja na ya kwake pia, ambayo anasema anajua kuhusu hiyo issue ya Chino Kid na Marioo. Aliandika hivi: haya, nipeni muda, ni issue ya wiki 2 nyuma zilizopita. Marioo kwa sasa hivi yuko poa sana, na hii issue ilitokea wiki 2 zilizopita. So Marioo aliweza kupata huduma za kwanza, akaweza kurudi kwenye hali yake na kurecover vizuri. Pia aliweza kuendelea Juma Lokole, kama nitaweza kuruhusiwa kusema nitasema mambo makubwa haya. Yeah, we all know that Juma Lokole yuko karibu sana na familia ya Marioo, especially Kajala, na pia ni mtangazaji mbea sana. Ila ukweli ambao upo, inasemekana kwamba Chino Wanaman hapendi kwenye maisha yake kwamba Marioo kutajwa kwa sababu yeye kufikia kwenye hiyo level ambayo yupo ya mafanikio sasa hivi. So one among the people mwingine aliye comment kuhusu hiyo issue ya Chino Kid na Marioo ni Mwijaku. Mwijaku kapost kwenye Twitter na Instagram yake akisema, BASATA haraka ingilieni kati hili swala la hawa vijana, ni hatari kwa walipofikia, wameanza kufikitiana kuuana, hii sio nzuri, haraka BASATA. Kwenye Instagram story yake Mwijaku kaeka caption inaandika hivi: wakati ni sasa, tusisubirie bomu kulipuka. So from Mwijaku's post, sio jambo dogo hili, na kama ni kweli hii issue itakuwa na userious wa hali ya juu, cause this is someone's life. Hakuna mtu alitegemea this situation kati ya Marioo na Chino Kid, na sidhani kama imewahi kutokea kwenye history ya TZ. Sote tunafahamu kwamba hawa wote wawili wana familia, yani Marioo na Chino Kid. Marioo ana binti mdogo sana Amara, na ndo kwanza kachanga, na Chino ana mama yake. So anyways, hii inaweza ikawa ni kiki wa wimbo wake unaitwa Nimewaruhusu, au labda ni kweli. Ikiwa kama shabiki, je, unadhani hii ni kiki au ni serious? Maana Mwijaku mpaka amewatag BASATA, seems inaweza ikawa serious. So that's all for today. For more entertainment news, stream on all digital platforms Manara TV, all day, every time.